KTN News.
Now, a family in Shibuname village, Ikolomani, Kakamega County, is crying for justice after their kin who went missing in September last year was discovered to have been killed and buried behind a neighbor's house. It is said the deceased, 37-year-old Rosebella Hamonya, a mother of four, was in the company of her two sisters on the fateful day, but remained behind only for her to disappear and later found dead. The owner of the home where the body was buried has since vacated the home out of fear. Alano Chanda reports.
84-year-old Paul Shinyolwa is in distress following the revelation that his last-born daughter, Rosebella Hamonya, who went missing 6 months ago, was killed and buried in a shallow grave behind a neighbor's house that was under construction. On the fateful day, 11th of September last year, the deceased was in the company of her two sisters when they went to buy some vegetables. It was the last time she was seen alive.
Watoto yangu walitoka hapa watoto ngapi? Tatu. Ni wakienda huko Shiuname. Ni walikuwa wanaenda nini? Kupata mboko huko. Sasa wakati watoto hiyo walikuja, nikaona wanakuja watoto mbili. Mimi nikawauliza ni wapi mwingine? Wanasema hapana, huyo anakuanga tu na yeye anaonekana.
Rosebella's sister, Esther Kabukui, says on the day her sister went missing, she was supposed to meet a friend the same evening, but that never happened. All her neighbors told her they never set eyes on her sister. Disturbed, Shinyolwa did not have peace. Days passed and anxiety crept in. He organized for a rigorous search exercise in the nearby river and combed the whole of River Yala, which has tales of human bodies. It was futile. He sold part of his land to cater for the search costs.
Tumetafuta hata divers wameenda along River Yala kwa maji, mpaka vile mzee anasema aliuza shamba kidogo hapa juu, shamba yake ni kidogo sana vile unaiona tu hivi, but ilipita kanyage miguu kadhaa, ili juu wale divers wakienda kwa maji lazima wafanye nini? Walipwe, hawezi wakaenda bure. So wametafuta all the way from hapa Shibuname, kutoka Shikoho huko Mahoho, wamefika mpaka River Yala, mpaka Yala, kwa hiyo kichungi ambayo iko kule Siaya. Kila wakati mwili ikipatikana kwa maji, nikipata ripoti nilikuwa napigia simu ili waende kwa identify wajue kama ni msichana yao.
The search died off and they made peace with the disappearance, only to overhear last week that a human body had been discovered buried behind a neighbor's house. Curious, they flocked the home, and to their shock, it was Rosebella's.
So venye nilikuja hapo nikaanza kuchimbua mchanga ya kutengeneza udongo, ndio nikaona gunia, nikashindwa na hii gunia iko na nini. Kuangusha chini tukapata ni kichwa ya mtu.
Mimi nilifika tu hapa nikaambia mtoto yangu ile nilikuwa natafuta ndio hii. Nisijui ni kitu gani alikuwa anakosiwa, anawakosia, ndio nikapata hapo kichwa ndio hiyo.
The owner of the house was too shaken and has since vacated his house after the bizarre incident.
Venye walitoa mwili on Saturday, hiyo Saturday sasa ndio tulihama sasa. Hiyo Saturday jioni tulihamia kwa brother yangu mwingine ako pande huu. Sasa hapo ndio tunakaa kwa saa hii.
Kwa nini?
Niliambiwa hatuwezi kaa hapa juu sasa ni kama tushamalizwa, yani wameshatumaliza, mimi na familia yangu wameshanimaliza, so hatuwezi kaa hapa kwa mila na desturi.
The family has since reported the matter to the police. 3 suspects were arrested in connection with the heinous act, but later released. The body has since been exhumed, awaiting autopsy before being handed to the family for the final rites. Alan Ochanda, KTN News.
Sad news indeed. Let's take you to the North Rift region, where two villages from